Kwa mara ya kwanza kutokea Plus 254 Kenya, Tanasha Donna ametaja sifa ya mwanaume ambaye anamhitaji kwenye mahusiano yake. So hii hapa ni moja kati ya siku nzuri sana kwako mtazamaji kujua miongoni mwa sifa nzuri ambazo Tanasha amekuwa akizihitaji kwa mwanaume wake. Wakati South Africa vitu vinaendelea ku happen mpaka sasa hivi, yani Tiffah Dangote na familia nzima ya Diamond Platnumz ikiwa pale. Nimezungumza hivi kwa sababu Diamond Platnumz ndio mwanaume ambaye amezaa na Tanasha Donna, lakini waliweza kuishi na baadaye tukaona wameweza kuachana. Na moja kati ya kitu kizuri ambacho tuliona maybe kitafanya wao waweze kudumu ni ile hata wao wawili, yani bebi wake Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kumlazi bebi wake tena na vitu hivi wanasemaga ulimi mfuko hauna. Yani bebi wake Diamond Platnumz Tanasha Donna kipindi hiko pamoja na mama yake Diamond Platnumz mwenyewe wameshare birthday. So hii tulikuwa tunaamini kwamba hawa watu inawezekana kuachana ikawa ngumu sana. Just imagine umeoa mke siku mamako mzazi amezaliwa, yeye pia ndo alikuwa amekuja duniani tarehe kama hiyo hiyo, wametofautiana miaka tu. Maanake wabongo hapa ukisema walizaliwa pamoja wanasema dako mshikaji kadeti na mtu mwenyeji kama bi mkubwa wake. Yani hapana, yani ni kwamba tarehe tu zimefanana za kuzaliwa, lakini miaka wamepishana pakubwa tu. So Tanasha pia ni mdogo hivyo, yani ni mmoja kati ya wanawake ambao Diamond Platnumz amewahi kuzaa nao halafu kawazidi umri, yani ni Tanasha Donna nafikiri pamoja na Hamisa Mobetto, ukiachana na Zari kidogo, Zari kamwacha sana ndugu yetu. Hivi ndivyo mambo zinavyozidi kwenda. Basi moja kati ya swali kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakitamani kulifahamu ni kwamba kitu gani ambacho Tanasha Donna anakiangalia kwa mwanaume ambaye yeye anatamani kuwa naye kwenye mahusiano. Maybe swag. Siku hizi dada zetu hawaogopi kuficha bwana. Kama ni pesa wao wanakuchana tu kwamba bwana ni mwanaume kama mfukoni empty, basi mimi siwezi kumuelewa kabisa. Kama huna ndinga mimi siwezi kukuelewa kabisa. Unaburuza miguu, yani unatimua vumbi sana. Hivyo yani cause siku hizi bwana watu wanapenda ile dri fulani hivi. Sema utakuwa unanielewa kama ni mjanja pia. Bana, mimi nimefurahi pia kwa kuona itizama Hot Chamber. Sehemu ni moja tu ambapo unaweza kuniandikia ujumbe sasa hivi kuja hapa ambapo mimi nipo, inaitwa comment clicks, yani twende sawa. Kwa hizi sifa ambazo Tanasha Donna atazitaja, wote anaambia kuna wanangu hapa najua mtaniambia kwamba wanawake wa hivi washakufaga kitambo kwenye MV Bukoba huko. Huyu sasa hivi amebaki anasubiri nini? Hivi sometimes wanasemaga sifa afu unakuta sio kweli, sio sifa ambazo wanaziaminia, sema anazuga tu. Vipi bwana? Bana, Tanasha Donna baada ya kuhojiwa kupitia interview moja na media ambayo sitoitaja hapa, aliulizwa swali muhimu ambalo mimi nikaona hili naweza kushare na ninyi, alipoulizwa kwamba ni mwanaume wa mwenye sifa gani ambaye yeye anamtaja. So Tanasha bwana anasema hazingatii sura ya mwanaume wala utajiri. Hapa ndipo tunasemaga tumepigwa na kitu kizito hapa bwana. Hivi ni kweli? Basi hii kitu inaendelea hapo. Kwanza ni hiyo fahamu kwamba Tanasha Donna, kama ulikuwa unamuelewa hivi ndugu zangu kutokea Kenya hapo, kama ulikuwa unamuelewa Tanasha, yani unafikiria we ni meni, unasema da, nampata vipi ugero? Basi jua cha kwanza, Tanasha huwa hazingatii sura wala utajiri. Yani wewe sura kama imegeukia kushoto, yani kama unaangalizia ukiwa unatembea watu wanahisi ndio umeangalia mbele, kumbe unarudi nyuma. Bana, we fresh tu, yeye hazingatii hivyo. Cha pili ni hiyo utajiri, hata usipokuwa nao yeye kwake fresh tu. Yani we uza miwa uza nini, lakini love iwepo ndani yake. Wewe ndio utakuwa unajaji sasa kwamba ni kweli Tanasha ama umetupiga na kitu kizito, yani sionekane tu kwamba eti mimi nachagua. Yeah, mambo haya. Bana, hapo mbele pia ameendelea kusema anapotafuta mpenzi, jambo la msingi analozingatia Tanasha Donna yeye ni tabia tu. Da! Hivi ni kweli girls wa aina hii mpo kweli? Hii ndio nimeuliza pia kwamba mtanijuza hapo kwamba wapoge wa girls kweli. Na kitu kingine nimegundua, unajua wanawake wanazungumza tu hivi kwenye interview, lakini wewe nenda na mitabia tabia yako afu mfukoni umetoboka. Hapo ndio utajua hujui. Sema maybe namsemea, lakini najaribu kuangalia details ya maisha ya Tanasha kwenye mahusiano ambapo amepita. Hivi ni kweli ashaikuaga na wanaume wa aina hiyo? Yaani kwa mfano nikumbuke ile time ambapo Chibu huyu Diamond Platnumz ambaye amekuja kuzaa naye hicho kipindi anaitwa Nasibu Abduli. Yaani nenda kamwambia haijatoka kipindi hiyo, na kipindi hicho watu wanamuita Domo. Sio saa hii mnamuita Ripsi Denda.
Kipindi hiyo sasa mnamuita Domo. Tanasha angekutana naye mtoto wa Tandale, kipindi hiyo anauza mitumba, alafu akajitokeza na tabia zake kwamba Tanasha, mimi nakuelewa, anasema hivyo yani hela sina ila tabia zimo. Ingekuwa rahisi kweli wangezaa kweli Tanasha, ama umetupiga na kitu kizito. Sema Tanasha ni miongoni pia mwa watoto ambao nafikiri wako na good life sana nyumbani kwao TZA, huko Kenya pamoja nafikiri na nje ambako wako wazazi wake. Kwa hiyo kama wewe una mtonyo atakuwezesha tu fresh. Yani Tanasha sio mgeni sana na maisha mazuri. Ndege zishapanda sana. Bana. Shapanda sana mabasi ya Hawayu. Unajua sio kayumba nini. Kwa hiyo hatishiki na chochote. Kwa bahati mbaya ama nzuri niseme watoto waliozaliwa kwenye maisha mazuri hawa hawajuagi hawa ukata uliopo kwenye maisha magumu. Yaani ukimpitisha kwenye chaka la mawe huku, yaani umzuge tu kwamba mimi sina kitu afu mlete uswazi kwetu huko, ajaribu kushindia ugali siku tatu. Yaani kuna muuni anapiga ugali leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa, mpaka kesho kutwa tena. Da, mwanangu, na unakuta kabisa unaona vitu havipandi. So nafikiri tuna haja pia kumungoja kwa kile ambacho amekizungumza au vipi vipi bwana. Nimekujuza pia kwamba Tanasha hivi ndivyo alivyodai, na hizo ndo sifa za mwanaume ambaye anamtaka. Zingatii sura, tabia wala utajiri. Anachoangalia yeye ni tabia. Yaani wewe hata kama vipi vipi, yani mwanangu, yani ndo amekushindwa, yani upati mchumba kabisa bush kwenu hapo, ishi na Tanasha Donna. Sura wala tabia haimsaidii chochote. Yeye anachoangalia ni tabia, yani sura wala utajiri haumsaidii chochote. Wewe sura. Bana, basi fresh. Mimi najua umeenjoy kuitizama Hot Chamber. Sema baadaye fulani hivi tutakuwa pamoko pia tunafanya mbanga zetu zile ili vitu viweze kwenda sawa. Kuna ujumbe nilikuwa napita nao pembeni hapa. Sema so fresh sana, haujanivutia kupita nao hapa kwa sababu matusi yapo pia. Da. Ningetamani pia muweze kujua. Jamaa kamsifia sana Tanasha ila kuna sehemu karibu. Hilo ndio kosa alilofanya bro. Basi wewe itizame pia Hot Chamber. See you next time. Mimi narudi hapa niko na mobu story kibao za kukujuza juu ya yale ambayo yanaendelea hapa town kwetu Tanzania. Mimi kazeni wako naitwa Samba. Wakati ujao baadaye itakuwa fresh sana na ile kinoma noma.